Kwingineko, mfanyabiashara Humphrey Kariuki amekamatwa tena baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 11 pesa taslimu. Kwa sasa Humphrey yuko katika makao makuu ya upelelezi wa jinai DCI akihojiwa na kuandikisha taarifa kabla ya kurejeshwa kotini. Awali Kariuki alijiwasilisha mahakamani katika kesi anayokabiliwa nayo na kukanusha mashtaka ya ukwepaji kulipa ushuru wa shilingi bilioni 41 baada ya kujisalimisha mahakamani. Upande wa mashtaka ulitaka kumzuia Kariuki kwa siku moja zaidi kwa kuhofia huenda akaondoka nchini. Hata hivyo, hakimu mkuu Francis Andayi alipuuzilia mbali ombi hilo na kusema haikuwa sawa kumzuia kutokana na hatua ya kujileta mwenyewe mahakamani. Mjadala kuhusu kesi ya ukwepaji ushuru ya Kariuki na wengine itasikizwa tarehe 5 mwezi ujao. Kesi ya kuzuia kwa mali ya kampuni ya African Spirits itasikizwa Jumatano.
When this matter was in court last, the prosecution did not ask for a warrant of arrest for the first accused person. And then the first accused person has actually attended court. The prosecution applied for summons to attend court. Now, when someone has been applied for summons and then he presents himself to court, and then you curtail his freedom after that, it is totally unfair, and I do not countenance that.